Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Unaendelea katika dimba la Azam Complex Chamazi ambapo Dar es Salaam Afrika wanacheza michezo yao ya nyumbani katika uwanja huo wa Azam ulioko pale Chamazi. Dar es Salaam Afrika wamekaribisha Tabora leo na mchezo huu umechezwa kuanzia majira saa 12 jioni na sasa Dar es Salaam Afrika iko nyuma kwa mabao mawili. Magoli haya yakifungwa na mchezaji mmoja Chicola kutoka Tabora United. Goli la kwanza limefungwa dakika 20 na goli la pili likifungwa dakika 45 nyongeza zile dakika 3. Na kama mchezo utabaki hivi basi Dar es Salaam Afrika kwenda kwenye tebo hapo atabaki kuwa wa pili ambapo atakuwa na pointi 24, huku akiwa amecheza michezo 10 na akiwa nyuma mahasimu wao Simba wao wakiwa na michezo 10 wakicheza lakini pia na pointi 25, huku Tabora wao wakiwa nafasi ya sita wakiwa na pointi 17 wakiwa wamecheza mchezo 11, hivyo wamezidi mchezo mmoja. Tusubiri kuona mambo yatakuwa namna gani, lakini kama tunavyojua Dar es Salaam Afrika imekuwa timu moja ambayo ni ngumu na ni timu nzuri na wachezaji wazuri, kwa hiyo huenda ikarudi na kuweza kushinda mchezo huu. Tusubiri kuona mambo yatakuwa namna gani, lakini tutakuletea update yote kutoka hapa Real Media. Tutakuletea taarifa zingine kuhusiana na mchezo huu, lakini pia na baadhi ya taarifa tutakuletea hapa hapa. Bye bye.